Ya kuangalia ile burudani wasiwasi.
I'm good, and you?
I'm fine.
How is Tanzania for the next time that you're here?
Yeah, it's my fifth time here in Tanzania and I love Tanzania. Mambo vipi?
Poa sana. We'll get you a wife in Tanzania so that you don't live anymore.
Yeah, I love Tanzania. People are very nice and here is boxing like a crazy, like in Vegas.
Anasema tunapenda boxing kama kule Las Vegas Marekani, anawapenda sana Watanzania na amefurahi kuwepo hapa katika knockout ya mama. Mabondia wanaopigana siku ya kesho ndio hao hapa. Nikuulize Anthony Ruta, walipima uzito kiasi gani? What did they weigh these two boxers in the morning?
Ni kwamba hawa wote walikuwa kwenye weight sawa, kitaalam tunasema super featherweight kilo 58. Bwanga alikuwa na 58.9, hali kadhalika na mpinzani wake alikuwa na 58.7. Mwabrambo.
Sawa sawa. Okay, I hear that the weigh-in went well and they made the weight and tomorrow we have this bout. Kwa hiyo promoter, tunyanyua mikono yao juu kuonyesha kwamba kwanza face off, njooni mbele, come and face each other off. Face off your opponent. Look at him in the eyes. Tell him that you're going to do bad things to him tomorrow. Bwanga naye anamwangalia, anambia wewe unijui. Huo mustache nitaubadilisha huo kama wa mita, anaambia utajua mimi kesho nitakuchapa wewe mpaka ukome. Asante sana, picha zishapigwa. Good one, good one. Yes, you've seen your opponent. What do you have to tell him?
Gurpreet Singh.
बोल रहा है कि भाई अपने ओपोनेंट को क्या बोलेगा, पीछे आप तेरा यहाँ।
भाई ध्यान रखियो अपना, ठीक है, तगड़ा होगा खेल लियो मेरे साथ।
He's saying, well play and be careful with me because I am a sharp shooter.
Hey, hiyo sharpshooter si mmeshaelewa? Anamwambia mwamba yeye sharpshooter kesho atamng'oa kidevu. Mwamba huyo hapo umeambiwa kesho kidevu kinang'olewa. Wewe unasemaje?
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, pia kushukuru Mafia Boxing kwa nafasi ya kipekee. Naenda kucheza na mwali wetu hapa kama mnavyomuona. Yeah. Mwali wetu mmemuona mweupe tu, yani huyu mweupe asubuhi. Kikubwa tu kwamba fika pale Superdome Masaki. Inshallah kesho naenda kucheza na kuna knockout ya mama pale. I say, bwana huyu lazima nimpige akae, yani huyu amalize.
He's saying that he's going to pay his dowry tomorrow.
Brother, first of all, he wants to say thank you to the Mafia promotion. And second thing, we will going to rumble tomorrow and he will teach his like a father about the boxing.
Mmesikia maneno hayo? Anasema kwanza nashukuru kuwepo hapa, lakini kesho anaenda kumfundisha ngumi huyu kama vile mtoto, kwa sababu huyu ndio champion wa boxing kule India. One more word from you to your opponent. What are you going to do to him?
And I am the undefeated. I will see you defeat tomorrow in the ring.
Ujue mwamba ananikumbusha mwamba mmoja alienda kupigana nje, afu kuna mtu akaongea zaidi yake. Huyu ndio yeye apigani, lakini anamwongelea mwenzake tu, mwenzake asemi, ila anasema anapiga. They saying okay, they will see tomorrow what will happen. Watu wananyanyua mikono juu kuonyesha kwamba pambano hili lipo kama kawaida. Hatari sana.
Haya, promoter ananyanyua mikono juu, Fadhili Magola kuonyesha kwamba bauti ipo na tunatamba nayo mjini. So tunaendelea kuwafahamisha tiketi zote ziko hapa, kamata tiketi yako mapema saa 6 kamili kesho Superdome Masaki, mageti yote yako wazi. Bauti yetu ya kwanza itaanza saa 9 kamili za jioni, au sio? Tiketi zinapatikana kwa DJ pale, na bado tunaendelea kuvibe. Hii ni Mafia Boxing Promotion Tanzania. Kwa mara ya kwanza mkanda wa WBO umedondoka Tanzania. Sasa tunaendelea pia na session ya kupima face off. Tayari Gurpreet Singh ameshamaliza, Said Bwanga tayari ameshashuka. Tunaendelea na session ambayo inafuata wasiwasi. Let's go.
Na wasiwasi unafahamu vizuri safari yetu, na kutokana na misimamo yangu, mimi napenda sana michezo hii ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo michezo yangu namba moja duniani ninaipenda, kwa kwanza riadha. Unajua riadha, hata kama mnatoka hapa mnaenda Morogoro, yaani wewe ukifika pale juu ukisema kichomi hamna kesi.
Issue imeisha.
Issue imeisha. Mchezo wangu mwingine namba moja ninaupenda ni ngumi. Kwa sababu hapa sio beki anakula hela wala refa namna gani.
Ni wewe na yeye.
We kaza, ukilegeza umezima, watu wanakuchukua mpeleka hospitali, shughuli imeisha. Ukikaza wanachukua mpungako.
Ndio.
Labda sana sana Upoteze begi. Ewane, sasa hapa shughuli ni moja tu, sivyo bwana eh?
Kabisa.
Shughuli ni moja na muda wa kupoteza sisi hatuna.
Ndio.
Tunawaambia watu wanaenda kuumizana ili wapate hela, ndio raha ya mchezo huu. Wasiwasi.
Nipe mambo.
Hapa naambiwa tuna Fadhili Majia anachapana na John Zile. Majia yuko wapi? Fadhili Majia
na John Zile.
DJ chapa lete hapa.